Yo, mambo vipi Tanzania? Hope kwamba mko poa my good people, au sio? Safi kabisa. Bwana, hii ni Talk with Kaka G, lakini leo iko tofauti kidogo kama kawaida. Hii ni Talk with Kaka G simulizi ambayo leo niko na bidada wa kuitwa Eliza Ndauka ambaye tunazungumza naye hapa. Atupa simulizi na mikasa mbalimbali ya watu mbalimbali ambao wamekuwa ikiwapitia katika maisha yao kila siku, na yeye pia anachukua nafasi hiyo ya kuvaa uhusika wao katika kusimulia mikasa hii. Na yeye pia inawezekana ni mmoja kati ya watu ambao wanatamani sana pengine mkasa wako upate kusikika kupitia hapa Mawanja Online, lakini usiogope kwa sababu yeye Eliza Ndauka atatoa namba yake ya simu, lakini pia mitandao ya kijamii, namna ya kumpata ukampa simulizi yako, na kama tunaona inafaa, tutaona inafaa vizuri, basi tuende nayo na mambo ni mazuri zaidi. Hello Eliza, mambo vipi?
Poa za kwako?
Mimi niko poa kabisa, mzima.
Niko mzima kabisa.
Naona uko poa kabisa, uko yente au sio?
Yente yente.
Karibu sana bana.
Asante.
Kila Ndauka Ndauka, Ndauka tu wapi? Eliza Ndauka.
Mkoa wa Ruvuma.
Ruvuma eh? Ruvuma ndo inatokea ni nani, cha kabila gani hao?
Sisi ni Wangoni.
Okay.
Tunataniwa Wasauzi.
Ah. Okay, sawa. Pengine tunavyoendelea hivi, mtazamaji angetamani pengine kupata mawasiliano yako kama atakuwa na simulizi yake na mkasa, patie namba ya simu ili kama tutakutana ambayo inatufaa tutaenda nayo.
Namba yangu ya simu ni 0788 90 no. 0788 26 30 02. 0788 26 30 02.
Sawa. Kwenye social media?
Kwenye social media natumia Eliza Ndauka kwenye Facebook, kwenye Instagram Eliza Ndauka lakini weka hash pale chini, na TikTok Eliza Ndauka hivyo hivyo.
Sawa. Leo una mkasa gani au wa nani?
Leo na mkasa, kuna mdada anaitwa Mwajuma.
Na unahusu nini?
Anatokea Morogoro. Unahusu mapenzi.
Okay. Sawa. Mimi nakusikiliza.
Sawa. Naitwa Mwajuma. Naishi Morogoro. Maisha yangu hayakuwa mazuri toka nazaliwa mpaka nilipofikia umri wa kujitambua. Baba yangu na mama yangu walikuwa hawana kipato cha kujitosheleza ambacho mimi naweza nikaenda shule ili nije niwasaidie. Sikuwa na elimu ya kutosha, nilishia darasa la 7. Kwa bahati mbaya au nzuri sikupata kufaulu. Ili nilazimu nifanye kazi ndogo ndogo. Nilikuwa napeta mpunga mashineni, napeta mahindi mashineni nipate kipato cha kuwahudumia wazazi wangu. Tumezaliwa watatu, mimi ndo wa kwanza kwao. Na wadogo zangu wawili wananifuata nyuma. Maisha yetu hayakuwa yale ambayo mtu anaweza akasema kwamba anahitaji kitu fulani akapata kwa haraka zaidi. Maisha yalikuwa ni magumu. Nilitembea kutafuta kazi. Niliwaza na kupambanua akili yangu wapi nitapata kazi. Nikaangukia mashine. Nilifanya kazi.
Ukaangukia mashine na maisha nini?
Niliangukia mashine kwamba mashine ni sehemu hatarishi, vumbi, unaweza ukapata kifua, ukaumwa. Afu isitoshe kwamba mimi ni mtoto mdogo.
Okay.
Mtoto wa darasa 7 amalize sasa.
Kwenye hizi mashine za kukoboa. Okay.
Kwamba nilifanya ile kazi ndani ya miaka 2. Baadaye baba yetu alitukimbia, akatelekeza familia. Akatuacha mimi na wadogo zangu na mama yangu. Niliumia kuona wenzangu wazazi wao wapo wanaishi pamoja. Mungu aliniwezesha na kufanya dua zangu usiku kwamba nipate kipato ili wadogo zangu waishi mazingira ambayo sitopenda waende kwa watu wengine ili waombe vitu ambavyo wao wanavitaka, mimi dada yao sina uwezo wa kuwapa. Nilipambana ili wasione kwamba sina, waone ninacho, niwasaidie. Nilifanya hivyo na nilipata kipato. Nikaweka akiba ya kumwambia kwamba mama, kwa sasa hivi naomba nihame hapa nyumbani nikatafute maisha sehemu nyingine. Niliondoka nyumbani kwenda sehemu nyingine kutafuta maisha.
Baada ya kufika hiyo sehemu, nilipokelewa na mtu ambaye sikumjua, kwa sababu huo mji nilivyofika nilikuwa ndo kwa mara ya kwanza toka nizaliwe. Nimepokelewa na kaka ambaye kwa ile ambapo nafika haikuwa rahisi kunyonyesha uhalisia wake uliokuwa kamili. Alikuwa na uficha. Tuliishi dada na kaka, nikilala chini analala kwenye kitanda, nikilala kwenye kitanda analala chini, ndani ya miezi 6. Baadaye kulikuwa kuna dada ambaye alikuwa anakuja pale, nilikuwa nagombana naye, nilikuwa sijui. Lakini mwisho wa siku yule kaka akaniambia kwamba ni mpenzi wake. Niliruhusu kwamba mimi na uwezo niombe niende nikalale sehemu nyingine ili niwaache, lakini ikashindikana. Baada ya kunibana sana maswali, nikamwambia kwamba mimi nimetokea Morogoro, maisha yangu nikamhadisia ilivyokuwa. Akaniambia naweza nikakusaidia? Nikamwambia sawa. Tukakubaliana. Wakati huo hajui kwamba mimi na pesa nilizotoka nazo nyumbani. Niliweka ile pesa, sikutaka kumuonyesha kwa sababu nilikuwa sijui tabia yake. Mungu alinifumba kwenye hilo. Siku ilipofika ananiambia kwamba ana hisia na mimi. Kumbuka kwamba kule nyuma alikuwa na mwanamke mwingine. Nilimuomba kwamba naomba muda ili niwazue ili jambo lako, kwa sababu naona imekuwa ghafla mno kuniambia hiki kitu, na kitu ambacho mimi sikutegemea. Mimi nakuheshimu kaka, wewe unaniita dada. Leo unakuja unaniambia una hisia na mimi. Sina uhakika kama unaongea kutoka moyoni au unaongea tu na kurupuka kwa sababu mlishagombana na mwanamke wako. Akasema hapana, nimefikiria vitu vingi, kwa sababu nimeona una heshima, ni mtu ambaye unajali kila kitu. Nikamwambia sawa basi, naomba unipe muda. Wakati huo nikawa nazunguka tu kuangalia kwamba naweza nikafanya biashara gani ambayo inaweza ikaniingizia pesa au zile hela nikazalisha nini ili nipate zaidi na zaidi.
Zaidi na zaidi ya.
Baadaye nikamwambia kwamba unaweza kunisaidia kitu? Akanambia sawa. Nini? Nikamwelekeza. Nikamwambia mimi na idea ya biashara lakini msingi sina. Akasema msingi hauna, sasa tutafanyaje biashara? Nikamwambia napo pa kuomba pesa nikapewa, afu kwa baadaye nitarudisha. Kwamba nikope sehemu nyumbani niwaombe watu wanikopeshe. Yeye alikataa. Kwamba alisema hana uwezo na kwamba kwa sasa maisha ni magumu, hatuwezi. Ila nilimuomba, nikamwambia naomba nikope pesa. Akasema usikope, nitakupa. Nikakaa mwezi wa kwanza sijapata pesa. Mwezi wa pili sijapata pesa. Nikamwambia muda unaenda na uliniahidi pesa. Akasema nitakupa. Lakini niliona kwamba utafutaji wake na pesa ninayoitaka hakuna. Ikafikia hatua nikamwambia sawa, mimi naomba nionyeshe sehemu ambapo naweza nikafanya biashara. Akaniuliza biashara gani? Nikamwambia nataka nikanunue viatu vya wadada na watoto, nimwage chini niuze. Akaniambia una pesa? Nikamwambia ndiyo. Nionyeshe. Nikamwambia hapana, wewe nipeleke hiyo sehemu ya kufanya biashara kwanza. Nionyeshe pesa. Mi kweli nikamuonyesha. Nikamwambia ni hizi hapa, kwa sababu ni mtu ambaye nimeshakaa naye muda mrefu na amenikaribisha kwake, kwa nini nimfiche?
Yeah.
Nikatoa zile pesa nikamuonyesha ni hizi hapa. Akaniuliza umepata wapi? Nikamwambia utaratibu wote ulivyokuwa, kwamba nimetoka nazo nyumbani na sikupenda kukuonyesha kwa haraka kwa sababu nilikuwa sikuamini pia.
Ndio. Ulimwambia hivyo kabisa?
Ndio nilimwambia.
Ulimchana?
Yeah, nilimchana. Kwa sababu tunaambiwa tusiwaamini sana wanaume kwa haraka.
Sasa ili kujibu nini, alikwambia nini hapo baada ya kumwambia kitu kama hicho? Maana sikuna namna angekuwa anajisikia vibaya labda.
Ni kweli alitoa uaminifu kwangu. Alisema kwamba kwa nini nimefikia hatua ya kumficha? Ina maana na uwezo wa kumfanya chochote. Kama yeye alikuwa na uwezo wa kunikaribisha kwake na nimekaa naye ndani ya mwaka mzima, kwa nini nimfiche na pesa ziko mle mle ndani? Ila sikupenda kumuonyesha kwa haraka pesa, kwa sababu nilijua pesa ni kila kitu kwenye hii dunia.
Kwa kupata mashaka kama pengine kuna namna ingepunguza nayo uaminifu kwako, kwa sababu unaonekana muamini.
Kiukweli tayari alikuwa, nilivyomwambia kwamba nina pesa, alishapunguza uaminifu kwangu na hakutaka kunisikiliza kwa lolote, kwa sababu alishaona kwamba amemkaribisha nyoka mle ndani.
Kwa hiyo ikawaje sasa?
Basi mimi nikamwambia kwamba naomba unionyeshe hiyo sehemu. Alisua, ila kwa baadaye akamjaribu kuomba ushauri kwa rafiki zake. Wakamshauri. Basi akanionyesha hiyo sehemu. Mimi nikaenda kuchukua mzigo siku ya kwanza, nikamwambia mimi sijui maduka, kwa hiyo naomba unisindikize. Kweli hakusita, alinisindikiza, nikachukua bidhaa nikaenda nikamwaga. Nimeuza ile biashara miaka 4.
Miaka 4.
Miaka 4. Wakati huo yeye, mimi nauza viatu, yeye alikuwa anashona viatu.
Viatu vya mtumba au vya dukani?
Vya mtumba.
Special. Okay.
Anachukua, anavishona ambavyo vile tayari vimeshakuwa tofauti. Alafu tunavi nani pamoja tunauza. Kwa hiyo ikawa kama biashara ni moja lakini tupo tofauti. Kwa baadaye tulivyomaliza ile miaka 4, akasema kwamba tumeishi kwa muda mrefu, kwa nini tusioane?
Mwanaume anataka ndoa. Wewe ukasemaje sasa baada ya hapo kusikia hilo?
Kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaanza kumpenda, nilikubali
Alishaanza kuingia moyoni
sana.
Okay.
Sasa yani kiukweli sikumkataa wala sikupepesa macho kusema hapana. Nilikubali kwa haraka. Akaniambia kwamba tuna uwezo wa kwenda nyumbani, kwenda kujitambulisha. Kaambia sawa, ukiwa tayari twende.
Hapo hapo alivyokuwa anakuambia muda ule, anatamka kauli ya kwamba anatamani mfunge ndoa. Natamani kujua moyo wako, yani ilipokeaje hizo taarifa?
Kiukweli hakunaga mwanamke ambaye asiyependa neno ndoa kwenye masikio yake. Ukiona hivyo kwamba anakwambia mimi sipendi ndoa, sio kweli. Hakuna mwanamke asiyependa ndoa. Wote tunapenda ndoa.
Natamani ushare na sisi moyo wako sasa, ulipokeaje hizo taarifa, na ulijisikiaje? Kuna kitu gani ambacho ulikuwa unajisikia ndani yake?
Yani siwezi simulia, ila moyo wangu nahisi kama ulikuwa natamani kwamba ndoa iwe hata sasa hivi
Ulipokea kwa furaha
kabisa.
Okay. Baada ya hapo kabidi umkubalie sasa.
Nilimkubalia. Na uzuri mwenyewe tayari kwa kashajipanga, tukaenda kwa mamangu Morogoro, akaenda akajitambulisha, tukapanga tarehe ya ndoa, tukafunga ndoa, tukarudi. Baada ya kurudi maisha kama yameendelea, mke na mume. Mwaka wa 5 umefika, nikapata ujauzito. Akaniambia kwamba nisiwe nakaa muda mrefu pale, nirudi nyumbani kupumzika. Mimba ilipofika miezi 9, Mwenyezi Mungu akanijalia nikajifungua mtoto wa kike. Akampa jina la mama yake.
Okay.
Mwaka uliofuata, baada ya kuona vile tayari tumeshatengamaa kwamba vile vitu ambavyo alivyokuwa anavihitaji ameshaanza kuvipata, akahisi kwamba maisha ameshayapatia. Kumbe alikuwa hajayapatia bado.
Do. Kwa nini? Kwa nini?
Nasema alikuwa ameyapatia kwa sababu yeye alikuwa anaona kubadilisha mboga, leo tumekula maharagwe, kesho tumekula choroko. Anahisi kwamba tayari alikuwa ameshayapatia
Ameshapatia maisha. Kumbe bado.
Lakini kumbe maisha yalikuwa bado. Yalikuwa bado kwa sababu Mimi nilikuwa sihitaji kuwa na nyumba moja, sababu maisha yalivyokuwa yanaendelea, tulibahatika kupata nyumba, tukabahatika kununua gari, tukabahatika kununua pikipiki kwa ajili ya mtoto, kupeleka mtoto shule. Lakini sasa ilivyofika stage ya kuona saa hizi kwamba vile vitu tayari akifungua geti anaviona viko pale, kwa alikuwa anahisi kwamba maisha ameshamaliza. Pesa anazo. Alichokifanya yeye,
Alifanyaje hapo? Tamani kujua. Hebu tuambie, alifanyaje hapo? Nini? Alifanya kitu gani? Hebu tuambie, tushirikishe hapo.
Alichokifanya yeye ni kuja kuniolea mwanamke mwingine.
Umesema?
Alikuja kuoa mwanamke mwingine. Sikuelewa kwa haraka kwa sababu nilihisi nimemkosea mume wangu. Ikabidi nimuulize kwamba kuna sehemu nimekukosea ili nikuombe msamaha, au kuna kitu chochote kibaya ambacho nilichokitenda wewe hujapendezwa nacho mpaka umefikia uamuzi wa kuoa. Ina maana huyu mtu ulikuwa naye muda mrefu mpaka umefikia hatua ya kufanyaje? Kuja kumuoa.
Kuja kumuoa.
Mimi sidhani kama unaweza kukutana na mwanamke ndani ya mwezi au wiki mbili mkafunga ndoa. Hicho ni kitu ambacho hakipo.
Yeah. Maana yake lazima atakuwa kulikuwa na mahusiano.
Ndio ninachojua.
Nice. Pole sana.
Ila sikutaka kumuonyesha ubaya wa aina yoyote. Kwa sababu nilikuwa najua na mtoto tayari. Gundua kwamba babangu aliondoka, alituacha. Sikutaka mwanangu apitie yale mapito nilikuwa nayapitia mimi. Kuishi bila baba singeweza.
Ingekuwa ngumu.
Kwa nini nilikuwa navumilia kwa ajili ya mtoto? Kwa nini nilikuwa napambana kwa ajili ya mtoto?
Nakuelewa.
Maisha ya mwanangu yasije yakaharibika. Akakosa elimu kama mimi nilivyokosa, sikupenda.
Nice. Pole sana. Pole. Na yote kwa sababu baada ya kupata hivyo visenti ndo akaamua kufanya yote hayo.
Alikuwa anaona kwamba amemaliza kila kitu. Kwamba wengi wanajua pesa ndo humaliza matatizo, kumbe tatizo ndo humaliza pesa.
Tatizo humaliza pesa. Sure.
Lakini sikuwahi kumjibu vibaya. Nikamwambia sawa, umeoa. Kwa hiyo utaishi wapi na huyo mke wako? Cha ajabu, siku ya pili asubuhi ananiletea yule mwanamke ndani. Nilihisi kwamba wamekuja tu kutembea.
Yaani alimleta kwa nyumba yenu hiyo hiyo mnaoishi pamoja?
Ndiyo.
Na huyu mwanamke alikuwa anajua kabisa kwamba jamaa ana mke.
Yeye anavyodai alisema kwamba mimi ni dadake.
Amna bwana.
Alimwambia kwamba naishi na dadangu, ana mtoto. Ameachika kwa mume wake, kwa hiyo yuko pale kwangu.
Se. Kwa mwisho wa siku akaja naye ndani. Ikawaje?
Alivyokuja mimi nikawakaribisha. Karibuni.
Nikamwonyesha chumba cha kulala. Akasema mimi nitoke kule ambako nilikuwa nalala na mume wangu ndo niende kwenye hicho chumba ambacho nilichomuonyesha yeye. Yeye anahitaji kulala mle ndani. Sikutaka mabishano. Ila kwa sababu nikimwangalia mume wangu yeye ni mdogo. Afu yule mwanamke ni mtu mzima kidogo.
Ndio.
Kwa hata mimi pia alikuwa amenipita. Kwa hiyo sikutaka kubishana naye.
Ndio.
Nilichukua maamuzi ya kutoa vinavyonihusu mle ndani, nikahamia hicho chumba nilichomwambia yeye. Tulikaa kwamba mwanamume anatakiwa alale huku zamu na huku zamu, lakini yule mwanamke alikataa. Alikataa kwa sababu aliambiwa kwamba mimi ni dada yake na sio mke wake. Lakini mwisho wa siku wazee walipokuja wakaambiwa kwamba huyu ni mke wake wa ndoa na ndiye aliyechuma naye hizi mali. Kwa hiyo kama unaweza mpishe mwenzio, wewe nenda ukapangiwe nyumba, muache. Lakini yule mwanamke alikataa.
Wewe hamna bwana.
Alikataa kata kata.
Pamoja na kujua ukweli wote.
Alikataa.
Du. Ehe. Sasa ikawaje baada ya kukataa?
Niliishi naye. Baada ya muda alileta watoto mle ndani.
Watoto. Wa mwanamke.
Mwanamke alikuwa na watoto kwa mwanamume mwingine.
Wa mwanaume mwingine ndio.
Akaleta ambao wengine nalingana nao.
Kwa maana alikuwa ni mtu mzima sana.
Ni mtu mzima ndio.
Na wakati huo bado hajazaa na mume wako.
Alikuwa hajazaa naye.
Nawe sasa ukafanyaje? Walivyotoa watoto ndani?
Sikufanya lolote na wala sikuchukua maamuzi yoyote kwa sababu niliona tayari yeye ameshaamua. Mimi nitamwambia nini atakachonielewa na yeye ni mwanaume ndani.
Ndio.
Kwa nilikuwa chini yake, atakachotaka mimi nafanya. Nilimsikiliza, lakini watu walianza kunishika masikio nje kwamba kuniambia nisikubali kuletewa mwanamke mwingine ndani. Lakini mimi sikujali kwa sababu nilithamini kile alichonitendea kwa mara ya kwanza. Kunionyesha kwamba huu ndo mji. Kunionyesha ile thamani ya kusema kabisa kwamba huyu alikuja kutafuta. Lakini yeye hakutaka kujali hilo, ila mimi nilijali. Nilivumilia kama mwanamke anavyotakiwa kuvumilia. Unaambiwa ukitaka kuishi kwenye ndoa, vumilia madhaifu ya mume wako. Utaishi vizuri na mume wako.
Hata mwanamke pia avumilie madhaifu. Amini, hata mwanaume pia avumilie madhaifu ya mwanamke wake. Maanake ni kuvumiliana.
Mvumiliane mtaishi. Alivyoleta mambo yakaanza kuwa magumu
Ndani ya nyumba.
ndani ya nyumba. Nyumba yangu mwenyewe niliyojenga kwa mikono yangu, nitaibomoaje? Ingali hawa wameikuta
No.
kwamba mimi niondoke, wao wabaki kwenye ile nyumba. Sikuweza. Ilipita ndani ya miaka 3 kwenda 4, nilinyanyua mikono juu. Wakati mwanangu anatakiwa kwenda shule, miaka 7 imefika, naanzaje?
Hapo sasa.
Niende nimlee mwenyewe, nimwache babake kama babangu alivyoniacha? Naumia.
Naumia ndio.
Nimwambie kwamba mwanangu huyu sio babako, naumia.
Damu yake ni damu yake tu, damu ya mtu damu ya mtu.
Haiwezi kupotea. Nilivumilia. Lakini Yule mwanamke alizidi. Alizidi vipi? Kwamba kuna vitu anafanya ambavyo kibinadamu, binadamu wa kawaida huwezi kufikiria.
Huwezi kufikiria.
Ila kwa sababu tayari wewe una kitu ambacho unakitafuta na unaamini kwamba Mungu yupo, utafika. Nilimwambia tu, kama mama umekuja basi njoo vizuri. Ila kama ulikuja kwa sababu ya, utaondoka kwa sababu you.
Kama umekuja kwa sababu ya,
utaondoka kwa sababu you. Alikuja kwa sababu yangu au alikuja kwa sababu ya mume wangu?
Kuja kwa sababu mume wako.
Sasa ataondoka kwa sababu ya yule.
Ndio.
Na sio mimi. Yule ndo ataondoka kwa sababu yule ndo alomleta. Kwa nini mimi niondoke na kati yeye ndo alomleta? Yeye yule ndo aliyomleta aende ili yeye abaki, tuendelee kupambana naye kama anaweza. Na jasho la mtu siku zote aliende bure.
Aliende bure.
Na chozi la mwanamke siku zote mwanamume linampa tabu. Sidhani kama itafika time mwanamume hatokumbuka, hatothubutu kufikiria mke wake. Hata ungekuwa ni mpenzi umekaa naye miaka 3, lazima utakuwa unamfikiria.
Lazima kuna namna tu lazima utamkumbuka tu. Du. Lazima. Bana, hii ni Talk with Kaka G, simulizi. Tunaendelea kuisikiliza kutoka kwa Eliza Ndauka. Mwanamke amekuja ndani ya nyumba yake aliyojenga kwa nguvu zake akishirikiana na mume wake. Na mwanamke huyu pamoja na kujua kwamba kumbe huyu ambaye anaamini ni mumewe, kumbe ana mke na bado hakutaka kuondoka. Can you imagine? Haya, ndugu anakuja kumwambia, mama, nenda ukapangiwe, huyu hapa ameoa. Lakini mwanamke kagoma. Hivi ingekuwa sijui ungefanyaje? Story bado inaendelea.
Basi yale mambo yaliendelea, tukapambana pambana mule, lakini mwanamke akakataa kutoka.
Akakataa kutoka.
Alivyokataa, mimi nikamwambia mume wangu kwamba kama yeye ameshindwa kutoka, basi mimi nitoke niwaachie nyumba, nimeshindwa. Kwa maana nimeshindwa, nikatafute maisha sehemu nyingine. Wenda wewe ilikuwa nipite niende kwa mtu mwingine ndiye mume wangu aliye sahihi. Akaniuliza swali moja, una uhakika? Nikamwambia ndio na uhakika. Ningekuwa sina uhakika nisingeongea. Akaandika talaka.
We.
Akanipa.
Hamna.
Kweli. Nikachukua vitu vyangu vinavyonihusu, nikamfungasha mwanangu, nikaondoka. Nikaenda kupambana, nikapanga.
Na nyumba umeacha ambayo mmejenga pamoja?
Nimeacha kila kitu.
Na ule mwanamke mmoja ndani?
Yupo na watoto wake.
Akiwa na wale watoto wake. Walikuwa wangapi?
Ndio. Walikuwa watatu.
Wengine wakiwa na umri kama wako wako?
Yaani wawili tunalingana. Mmoja tu ndo alikuwa mdogo.
Kama wa umri gani hivi?
Alikuwa na miaka 11.
Oh. Kwa hiyo ikabidi uende kupanga sasa.
Mimi nikaenda kupanga na maisha mengine yakaendelea. Nilivyopanga nilikuwa namlilia Mungu wangu, naamka usiku namlilia Mungu wangu. Kama nilitengeneza nyumba kwa mikono miwili na macho ninayo, nilikuwa natafuta kipato ili tuishi mimi na mume wangu na mwanangu huyu hapa nimemshika. Basi Mungu tenda miujiza yako unayojua wewe. Mimi sitohukumu kwa kitu chochote, ila hukumu unaijua wewe. Wakaanza kuuza pikipiki, wakaanza kuuza gari, mimi pasipo kujua.
Na yule mwanamke akasema kwamba mimi kila siku nikishika mimba inatoka, mwanamke wako ananiroga, kwamba mimi namroga yule mwanamke. Wakaanza kwenda kwa waganga wa kienyeji. Pita pita, mwisho wa siku akaambiwa kwamba wauze nyumba ili watoke pale. Kwa hiyo mimi nilivyosikia kwamba wanataka kuuza nyumba, na mimi ndo nilipoenda kusimama, hii nyumba haiuzwi.
Na kwa hiyo mwanamke amemshawishi hapo skuti.
Mwanamke alimshawishi.
Anataka hela.
Kwa sababu nyumba inasoma jina langu.
Sio wewe na mumeo?
Inasoma jina langu kwa sababu pesa ambazo nilizojenga kwenye ile nyumba, pesa 90% ni ya kwangu.
Na hati umeandika jina lako.
Na hati nimeandika jina langu.
Okay. Lakini still ukaamua kutoka.
Nilitoka Waacha.
kwenda kupanga. Wanataka wajimilikishe na kuuza.
Walitaka wauze pia.
Ukaja kuizuia.
Niliizuia.
Ikawaje?
Na serikali ilinisaidia kwenye hilo.
Ilikuwaje? Ulienda kuripoti ama ilikuwa vipi?
Nilienda kuripoti. Nilianza ustawi wa jamii, wakaniambia kwamba hii kesi ni ya kifamilia. Tuitwe wote. Baada ya kuitwa wote, talaka nikapeleka, nikaonyesha zile talaka na zile hati. Wakasema hii nyumba ni ya mwanamke, kwa hiyo anatakiwa mwanamke apewe ya kwake na sio ya kwenu. Lakini walikataa. Wakasema sisi hatumtaki na hatumtambui. Hamumtambui vipi na kati hati inasoma jina lake? Kwa hiyo wakataka wathibitishe jina langu na kwenye vyeti vyangu vingine vya kuzaliwa kwenye NIDA zote. Nikapeleka. Kwa hiyo baada ya siku akasema kwamba sisi kesi ni ngumu, pelekeni mahakamani. Tukapeleka kesi mahakamani. Mahakama ikaamuru kwamba ile nyumba iuzwe ili nimpe ile asilimia yake 10, nibaki na asilimia yangu 90. Kipindi unajenga nyumba na mpaka unakuja kuuza, usidhani kwamba unauza ile pesa ambayo uliojengea inapungua. Kwa mimi nilichokifanya, nikazunguka, nikaenda kukopa pesa. Nikampa mtu akanunua ile nyumba, akapewa hela yake, nikabaki na nyumba yangu.
Kwa nyumba yako umejenga afu baadaye ukainunua tena?
Ndio.
Kwa nini sasa, yani kwa nini iwe hivyo na katari kila kitu chako kilishakuwepo, hati ilikuwepo, walitaka hivyo vitambulisho, sijui NIDA nini, vyote nyaraka zote zilikuwepo, mpaka bado ukaamua tena kufanya nyumba yako mwenyewe inunue mara ya pili?
Mahakama iliamuru kwamba yeye ana 10% kwenye ile nyumba.
Kwa sababu ni mume wa ndoa. Okay, kwa hiyo ulichofanya
ni kuzunguka
kumpa hiyo 10% katika mtindo huo.
Yes, anataka pesa yake.
Ndio.
Mimi nikaenda nikaazima hela kwa mtu, nikamwambia hii hela mimi naazima kiasi kadhaa, ila kiasi kadhaa ninayo, nataka nimrudishie yule. Hii nyumba inunue, alafu tutaenda kubadilisha. Kwa siku ya mauzo serikali imefika, tumeuza kila kitu, akapewa pesa yake, nikabaki na changu 90% yangu, 10% akapewa, wakaenda kuanzisha maisha na huyo mwanamke mwingine.
Sasa kwa nini isingekuwa pengine labda pengine hiyo 10% ungeitafuta tu hela hiyo hiyo tu ndio ungempatia ondoke nayo ili mlolongo sio mrefu?
Sikutaka kuonyesha kwamba nimeshindwa ili nimpe pesa. Nilitaka nionyeshe kwamba alilokuwa analifikiria yeye, ili na hata wengine pia wajue kwamba mwanamke akitaka lake hawezi kupindisha.
Kwa hiyo wakaondoka na mke wake huyo sasa.
Waliondoka na mke wake kwenda kuishi sehemu nyingine.
Kuondoka na miela yao. Walienda kuishi wapi?
Mara mwisho waliniambia wako hii njia kwenda Tegeta. Lakini mpaka sasa hivi ninavyozungumza hawapo tena.
Hawapo tena unamaanisha?
Mwanamke alitaka pesa, pesa zimeshaisha.
Okay. Na mwanaume yuko wapi sasa?
Sijajua.
DX huyo. Na hujui sasa hivi hali yake ikoje? Kuna namna gani?
Na wala sitaki kujua.
Hajawahi kupigia simu?
Anapiga, anaongea na mtoto wake. Siku anakuja dukani kwangu, anamuona mtoto wake anaondoka.
Mtoto wake sasa hivi ana umri gani?
Anaenda miaka 9.
Na mtoto kuna muda anakuwa anaenda
kwa babake. Na wala sitaki kumuuliza mnaishije au kuna mamako kuna nini. Siwezi.
Sasa ina maana haja siku moja hajawahi kuomba msamaha, labda kupiga simu kujaribu kuomba msamaha, bwana I'm sorry kwa kilichotokea na vitu kama hivyo. Hajai kuonyesha hata kwamba anasikitishwa na kitu ambacho amekifanya.
Aliwahi, lakini nilimwambia sitoweza na wala sitorudi nyuma.
Mara moja tu au alikuwa amekuwa anakuambia mara kadhaa?
Mara kadhaa, mara nyingi tu alikuwa ananiomba na mpaka alikuwa anawatuma watu. Lakini nilimwambia kwamba sitoweza kukupa chance tena. Kwa sasa hivi narudia matapishi. Maana uliniambia mimi ni kichefuchefu. Kwa hiyo narudia matapishi yangu niliokuwa nimeyatapika.
Kwa hali yake sasa hivi imekuwa na mmeshaonana? Hata kwa kumuona tu bana kuja hapo dukani kwako na nini?
Anakuja dukani ndio.
Unamwonaje hali yake ni kama vipi zamani na sasa, kwamba kuna namna?
Mwanamume akishaishi na mwanamke ambaye wanayopendana, nuru inakuwepo usoni. Lakini akishampoteza yule mwanamke anayempenda, nuru inapotea. Wao wamedhoofika.
Naona bwana.
Chukua hiyo nakwambia.
Du. Na wewe sasa inakuwaje, unafikiria nini kwamba pengine au fikirie pengine siku moja umrudie naye kwa sababu tayari ni baba watoto wako na nini na vitu kama hivyo?
Kurudiana na mume wangu itakuwa ni ngumu.
Kwa nini? Watu wanasameheana lakini.
Nimeshamsamehe lakini sitorudi nyuma, nasonga mbele.
Mtoto hajawahi kuulizaga kwamba jamani mama baba vipi, akataka kufahamu pengine story ya baba yake, mbona huko na baba yake na nini? Sababu miaka 9 ni mtoto ambaye tayari anajitambua na akili.
Namwambia kwamba baba anafanya kazi mbali na nyumbani, na ndio maana muda akiwa anakuhitaji anakubeba unaenda naye.
Kwa mahitaji sasa hivi ya mtoto inakuwaje? Anafanya baba pia majukumu yake anayafanya, ama kila kitu unamaliza wewe?
Sihitaji matumizi ya mwanangu babake achangie. Nitafanya mwenyewe.
Na baba afanye chochote kwanza sasa, hata kusomesha nini, kununua nguo?
Na wala sitaki kwa chochote na wala simshirikishi kwa chochote.
Ila mtoto anaendaga kwa babake au anakuja tu kumwangalia pale pale dukani?
Hapana, anakuja anamchukua. Wanaenda likizo, anaweza akakaa likizo kama hivi sasa hivi likizo ilivyokuwepo, alimbeba mtoto wake akakaa naye mwezi mzima akamrudisha karibia na shule kufunguliwa.
Sasa hujui anapoishi huyo nani huyo mzazi mwenzako.
Mimi hata kama akimdhuru ile ni damu yake.
Sio kumzuru, anaweza akaamua akakataa tu kumrudisha, anaamua tu akae na mwanae.
Sawa, ni damu yake. Mimi hata sasa hivi aseme kwamba huyu ni mwanangu namuhitaji, nitampa. Angekuwa umri wa miaka 2 3 hapo tungegombana, lakini miaka 9 anajielewa, mchukue huyu hapa.
Kwa story yako ndo inaisha kivu. Ama nini kinaendelea baada ya hapo sasa?
Yaani baada ya kuachana na mume wangu sikufikiria tena kama nitaingia kwenye mahusiano. Ila kwa sababu mapenzi yameumbiwa binadamu na yapo na yataendelea kuwepo. Akitokea mwingine nitampenda. Ila kwa mume wangu sitorudi.
Ila moyo wako uko wazi, akitokea mwingine yote unaweza kupendwa tu.
Ruksa.
Ila kwa mume uliokuwa naye mwanzo, big no.
Hapana, sitoweza.
Tunalipi la kujifunza hapa sasa kupitia story ya nani?
Ya Mwajuma. Kipo kimoja ambacho sio kimoja tu, vipo viwili ambavyo nilivyojifunza. Kuna muda unapitia hutakiwi kukurupuka kufanya maamuzi ya haraka kwa mwanamke. Kwamba eti kwa sababu walishaniolea basi na mimi nifanye Makucha au nifanye kitu chochote ambacho cha kuweza kumuudhi ili ajisikie vibaya, utaumia we mwenyewe. Kwa sababu yeye mpaka anafanya kile kitendo alishajua kwamba wewe kitakuudhi. Kwa sasa na wewe ukipandisha hasira zako, ye haumii.
Amen.
Alishajua kwamba nikifanya nitamuuzi. Sasa wewe unavyofanya ina maana unaendelea kujiumiza wewe mwenyewe. Cha kwanza. Cha pili, kuna neno alilitumia ambalo kusema kwamba naamini maisha yangu ya nyuma kuhusu mtoto wangu kuishi bila baba, aliumia. Lakini mwisho wa siku alisalenda, akasema acha niende. Ila uzuri kwamba huyu mtoto wake bado baba yake yuko naye karibu.
Karibu ya.
Yeye hakupata ule ukaribu wa baba yake. Kuwe uvumilivu unatakiwa.
I say, kwa kweli uvumilivu unatakiwa. Bwana, hiyo ni story ya Mwantumu, eh?
Mwajuma.
Mwajuma, ya ni story ya Mwajuma ambayo tumeisikia hapa. Ya, ni story ambayo ina funzo ndani yake, kuna vitu vya kujifunza. Kuna wakati mwingine naweza kufanyiwa vitu ambavyo ukajiuliza hii ni mimi peke yangu ama nini yani. Imagine kama hii ambayo tunaisikia hapa, mtu kaletewa mwanamke ndani, na kumbuka ni mwanamke wa ndoa, kaletewa mwanamke mwingine ndani, na mwanamke zile na wanawake wengine sio mnakuwa na akili gani? Yaani mtu ameshagundua tayari mtu ana mwanamke na bado unashauriwa uondoke, basi toka pangiwe sehemu nyingine. Unang'ang'ania mbaya zaidi mpaka ulete na watoto wako, mtoto wako mwingine mikubwa, na kuambia midada, msijui mikaka mikubwa, wanalingana mpaka na mwanamke mwingine. Kwani mnakuwa mko hivyo jamani, nyinyi wanawake wengine? Sio hivyo bwana. Wanasema malipo ni hapa hapa duniani. Tumeona story hiyo. Sasa hivi mwamba mzigo umekata, bidada akamkimbia. Sasa hivi anaanza kuomba tena msamaha kwa mke wake, lakini mke wake mwenyewe ndo kama hivyo tena. Akamegoma, lakini moyo wake uko tayari kwa ajili ya kumpokea mtu mwingine. Mambo hayo. Bana, hii ni Talk with Kaka G simulizi kwa siku hii leo. Naamini pia utakuwa umejifunza katika hili ambayo umesikiza kwa siku ya leo kupitia hapa Mawanja Online TV. Nikushukuru sana kwa nasi. Tukutane tena wakati mwingine. Mimi naitwa Kaka G. Asante kwa kutazama. Bye bye.